Tathmini inaonyesha kwamba wastani wa vibali 10 vya kujenga majumba marefu na yale ya kisasa vinaombwa kila mwezi katika wilaya yenye watu wengi zaidi hapa nchini Tanzania, yaani Kinondoni. Jumla ya vibali 93 ndani ya miezi mitatu vimeombwa kujenga majengo hayo yakiwemo maduka makubwa ya biashara. Ujenzi huu kwa kiasi gani unazingatia vigezo vya kiusalama? Fuatana na Safina Yasin kwa ripoti kamili.
Jengo la Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA jijini Dar es Salaam ni jengo refu kuwahi kujengwa nchini Tanzania. Linasukuma jiji hili ambalo ni miongoni mwa majiji makubwa ya kibiashara barani Afrika.
Hili ni eneo la stesheni. Kulia kwangu na kushoto kwangu nimezungukwa na magorofa marefu. Wastani ni gorofa 3 hadi 30. Ni ofisi za serikali na watu binafsi. Huu ni uwekezaji mkubwa ambao unahitaji umakini katika suala zima la usalama.
Kinondoni, wilaya inayoongoza kwa watu wengi jijini Dar es Salaam, kwa muda wa miezi mitatu wastani wa vibali 95 vimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa magorofa. Ujenzi huo unaendana na suala la kiusalama.
Mtaalamu wetu anayetoka manispaa ni kwamba anatakiwa kwenda kukagua hatua kwa hatua tangu lile jengo linapokwenda kuwekwa pale kwenye ardhi, tunasema anapofanya setting out, kila anapovuka hatua moja kwenda nyingine ni lazima ikaguliwe ili tujiridhishe kama huyu mtu anafuata hizo taratibu zote.
Crown ya nchi mchana na usiku ipo kazini kuhakikisha ulinzi wa mali za mwana Dar es Salaam.
Fire Safety Building Inspections ni ukaguzi wa majengo. Maana yake wazimamoto si kwamba tu labda wanasubiri matukio yatokee, lakini pia wanafanya kazi ya ukaguzi kwenye majengo mbalimbali kuhakikisha kwamba usalama unapatikana. Ukaguzi wanaofanya ni kuhakikisha kwamba hivyo vifaa vilivyoko kwanza vinafanya kazi kwa ufanisi, vinafanya kazi kwa usahihi, na je, katika zile njia zilizowekwa ziko sahihi?
Ni saa 4 usiku. Pilikapilika katika jiji hili la kibiashara zikiwa zimepungua. Licha ya msaada wa teknolojia, wahudumu wa ulinzi kutoka kampuni binafsi wanashika hatamu ya ulinzi kuhakikisha kuwa jiji hili linakuwa salama. Nikiripoti kutoka eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam, mimi ni Safina Yasin wa TBC.